Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa nataka tuzungumzie haya yanayoendelea kujiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya siku ya juzi mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam kukaa na kufuatilia issue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Dr. Mwaka na aliyekuwa mke wake ambaye ni Queen na kuamua kutoa talaka kwa aliyekuwa mke wa Dr. Mwaka Queen, kuwa ndoa hiyo ilikosa upendo ndani ya nyumba, hakuna maelewano zaidi ya mwaka mzima. Sasa wakaamua kumpa talaka. Lakini siku ya jana tu Dr. Mwaka yeye ameibuka na kusema ndoa yake haiwezi kuvunjwa na genge la wahuni. Ndoa yake haiwezi kuvunjwa na genge la wahuni, na ndoa yake haijavunjika, ipo. Akaamua kuzungumza kuwa ataenda kwa mufti wa mkoa azungumze naye, sijui nini na nini, mambo yalikuwa ni mengi. Lakini dada wa taifa yeye amekuja na kumvua nguo Dr. Mwaka akilizungumzia sakata hili akisema ya kwamba Dr. Mwaka kama ukiachwa achika. Lakini dada wa taifa yeye amekuja na kusema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika hivi: Dr. Mwaka, ndoa yangu haijavunjika, haiwezi kuvunjwa na wahuni. Dr. Mwaka, ndoa yangu haijavunjika, haiwezi kuvunjwa na wahuni, yani haiwezi kuvunjwa na genge la wahuni. Ila akaendelea kwa kusema hivi, kwa hiyo viongozi wa dini ni wahuni, akaweka emoji za kushangaa. Dr. Mwaka anavyoongea ni kama kuna sehemu hakutendewa haki, ila hii sio njia sahihi ya kutafuta hiyo haki anayoitaka. Sio njia sahihi ya kutafuta hiyo haki anayoitaka. Na ninahisi kinachomuuma ni ile nyumba ya Sauzi anayokaa Queen, ndo sababu ya kufanya hii conference. Ila wenye akili wataona Mwaka anaonekana ana kiburi, na wanaume wa hivi ndani lazima kuwe na moto, sababu lazima awe na sheria zake na kupelekesha juu Sababu lazima awe na sheria zake na kupelekesha juu. Lakini akaendelea kwa kusema hivi, wanawake ni halali Queen, wanawake ni halali Queen atake talaka. Dr. Mwaka ukiachwa achika. Dr. Mwaka ukiachwa achika. Sasa hivi focus na pipi yako kama ulivyosema Tam. Ndoa ni makubaliano na ni hiari baina ya mme na mke. Ndoa ni makubaliano na ni hiari baina ya mme na mke kuishi pamoja kwa upendo na amani. Hivyo kama mkataba umevunjika, basi hakuna ndoa tena, hata kama ukienda huko mahakamani. Na nyumba kama ulimpa mwanamke kwa mapenzi yako na ukaandikisha ni mali yake, basi sio mali yako tena. Sio kisa mmeachana arudishe nyumba. Sio kisa mmeachana arudishe nyumba. Huo ni uhuni pia unaotaka kufanya, kama ulivyoita viongozi wa dini wahuni. Dr. Mwaka bana, huo ni uhuni unaotaka kufanya kama ulivyoita viongozi wa dini wahuni. Yani mashehe wa mkoa wamekaa. Unajua mashehe wa mkoa wanachaguliwa na wao kwenda kuwakilisha, lakini Dr. Mwaka ameona mashehe wa mkoa wote ni wahuni kwa kitendo cha kumpa talaka mke wake, na amedai kuwa ndoa yake haiwezi kuvunjwa na genge la wahuni. Lakini watu wamekuja wakazungumzia issue hii kwenye viwanja vya komenti, wakaendelea kuandika komenti zao wakizungumzia sakata hili la Dr. Mwaka na aliyekuwa mke wake ambaye ni Queen, baada ya mashehe kuandika talaka. Sasa waliishi mwaka mzima bila maelewano. Ni kipindi kirefu sana hicho kwenye ndoa, mwaka mzima bila maelewano. Wadau mbalimbali wameandika komenti zao, na wewe nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini huyu alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: leo hii walipokuwa wanazuia talaka ulikaa kimya, na ungehojua ungesema BAKWATA wanafata sheria. Huna adabu viongozi watu wazima unawaita wahuni. Subiri huko mahakamani basi ukakutane na wahuni wenzio. Oh.
BAKWATA kipindi anazuia talaka ile bana, ilihojiwa akasema BAKWATA inafuata sheria, lakini leo ametoa talaka. Oh, anawaita ni wahuni. Ameambiwa subiria uende mahakamani ukakutane na wahuni wenzako, wahuni wenzio. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sijapata kumwona mtu mshamba kama huyu Dr. Mwaka. Dr. Mwaka wa michongo. Ili picha ya mwisho wake utakuwa mbaya. Hili picha mwisho wake utakuwa mbaya sana. Ikiendelea kuzungumziwa huyo dada kwa upande wangu, Sauzi Dr. Mwaka michongo atapoteza Sauzi, sio bongo, ngoja tuone. Ikiendelea kuzungumziwa issue hii, Dr. Mwaka bana atapoteza huko Sauzi. Lakini huyu hapa nyoo mbwa kabisa wewe. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, Dr. Mwaka anaogopa mali zitachukuliwa, ndio maana mgumu kutoa talaka. Ndio maana anasema Queen ndio amwache ili arudishe magari asichukue mali. Dr. Mwaka bana. Lakini huyu hapa Dr. Mwaka angejifunza dini kwanza kabla ya kutoa povu, anajizalilisha tu. Dr. Mwaka inatakiwa angejifunza dini kwanza kabla ya kutoa povu kuwa mashehe wa mkoa ni wahuni. Ndoa yake imevunjwa na genge la wahuni. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ukiachwa achika, nenda ukakae na pipi yako, si umeendelea kuisifia kuwa yule ni mtamu? Oh, ukiachwa achika. Dokta wa Mwaka, ukiachwa achika. Lakini huyu hapa ndo mkome kuolewa na wanaume wa namna hii. Wanaume wa babe hasikilizi chochote, hakusikilizi. Acha na hiyo pipi yake itakuja kulia. Acha na hiyo pipi yake itakuja kulia. Mpenzi msikilizaji, channel yetu safi kabisa, Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.